Makala ya Juma Mgunda, mwite Guardiola mnene, Guardiola wa Tanga, kocha mwenye kutabasamu muda wote. Huyu si mwingine ni Juma Mgunda ambaye kwa sasa anazidi kufanya makubwa pale Msimbazi. Ni kocha ambaye amekuwa akifanya makubwa kwa nyakati tofauti, ambapo mbali na kudumu katika klabu ya Coastal Union, pia amekuwa akihudumu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa nyakati tofauti akiwa kama kocha msaidizi. Hivi sasa ukiwataja makocha bora hapa nchini, basi huwezi kuacha kulitaja jina la Juma Mgunda. Kocha Juma Mgunda kabla ya kujiunga na Simba atakumbukwa kwa mechi ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup pale jijini Arusha dhidi ya Young Africans. Katika siku hiyo wagosi wa Kaya walifanya makubwa sana. Inawezekana mbinu zake na ubora wake kwenye mechi ile uliamua kuwavutia Simba Sports Club na kuamua kuhitaji huduma yake kwa ajili ya kukinoa kwa muda kikosi hicho mara baada ya kuondoka kwa aliyekuwa kocha mkuu Zoran Maki. Ujio wa Mgunda ndani ya Simba umeonekana kuongeza tija kubwa, hususan mara baada ya kujiunga na timu hiyo katika nyakati ambazo kikosi kilionekana kukosa morali ya kiuchezaji, huku ikiwa ndo kwanza mapema mwanzoni mwa mashindano. Tangu kutangazwa na Simba kama kocha wa muda, Mgunda aliingia wakati ambao timu ilikuwa katika nyakati ngumu, huku baadhi ya tafrani zilitaka kuanza kutokea. Nadhani tutakuwa tunakumbuka siku ya mechi ya ligi kati ya Simba na KMC, huku Simba ikilazimishwa sare ya bao 2-2, kiasi ambacho kiliwafanya mashabiki kuanza kutafuta mchawi ni nani, ambapo zilisikika sauti za mashabiki zikisema kuwa hatumtaki Matola.
Sasa sisi tunazipenda hizi timu. Jana tutapoteza muda kujenga taifa. Timu ya tuungushe. Kama tutatoa sare taifa
Do, presha ile ya mashabiki, kama viongozi wa Simba wangeamua kwenda nayo, huenda wangefanya maamuzi ambayo yangekuwa sio sahihi, ila kutokana na ukomavu wa viongozi wale chini ya bodi ya wakurugenzi na afisa mtendaji Barbara Gonzalez, waliamua kuitana haraka na kutafuta suluhu ya tatizo. Katikati ya kikao, kila mmoja akijiuliza, ndugu zangu, tufanye nini? Hali si shwari, nani atuongoze jahazi hili ambalo linataka kwenda kuzama? Viongozi hawa walikuwa katika wakati mgumu wa kuwaza na kuwazua, maana mbele ya nyuso zao ilikuwa inaonekana mechi muhimu mno, mechi ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets, tena ugenini nchini Malawi. Maana kwa wakati ule sidhani kama ingekuwa rahisi kwa haraka haraka kumtafuta kocha kutoka nje, halafu aje aanze upya akiwa hawafahamu wachezaji, akiwa anakuja wakati ambao kuna mechi kubwa muhimu kama ile. Sidhani kama ingewezekana kwa yeye kukaa eneo la benchi la ufundi, maana kwa muda ule mfupi isingekuwa rahisi kukamilisha taratibu za CAF.
Wakiangalia Matola hana vigezo. Du, hakika ilikuwa ni nyakati ngumu mno. Wakiwa katika kikao, Mungu si Athumani, ndipo linakuja jina la Guardiola wa Tanga, Juma Mgunda. Kila mtu anapumua na kuvuta pumzi huku akijiuliza, je, ataweza? Na je, atakubali kweli wakati huu ambapo mbeleni kuna kibarua kigumu? Kwa ujasiri mkubwa, viongozi hawa wakakubaliana kufanya maamuzi hayo magumu na tena ya haraka haraka. Ndipo Juma Mgunda na Simba wakakubaliana kuingia kibaruani, ikiwa ni kwa muda tu. Kwa ujasiri mkubwa aliokuwa nao Juma Mgunda akajipa moyo na kusema nitaweza. Mgunda akaambiwa kazi ya kwanza ulionayo ni kuhakikisha tunafuzu hatua ya awali na tuingie hatua ya kwanza ligi ya mabingwa. Mgunda akasema nitaweza. Akaondoa shaka viongozi wale waliokuwa wakitweta jasho na kukosa usingizi kabisa. Usiku ule ule Simba ikamtangaza kuwa kocha wao wa muda akitokea kwa wagosi wa kaya Coastal Union ya Tanga. Kwa imani Mgunda akaingia kazini, akaanza kukinoa kikosi cha Simba, huku mtihani wake wa kwanza ilikuwa ni kuwakabili Nyasa Big Bullet. Kocha Mgunda akawatia moyo wachezaji na kuwaomba ushirikiano, akisema tunaweza, twendeni kwa pamoja tukawape furaha mashabiki ambao wameanza kukata tamaa, twendeni tukawainue. Hakika kwa kocha wa ndani kukabidhiwa timu wakati huu ambao ipo kwenye mashindano makubwa haikuwa jambo rahisi, lakini wanamsimbazi wakathubutu. Guardiola wa Tanga akasema, wanangu, tuendeni kazini. Ni kweli siku ile ya Septemba 10, 2022 Simba wakaingia vitani, hatimaye wakaifunga Nyasa Big Bullet mabao 2-0 wakiwa ugenini. Kila mmoja jicho lake likiwa kwa kocha Juma Mgunda. Angalau sasa imani ikaanza kuwaingia. Imani hiyo ikaja kudhihirika katika mchezo wa marejeano pale kwa Mkapa. Pia Simba ikionyesha kuwa na kiwango bora na kuicharaza tena Nyasa bao 2-0. Safari ya Juma Mgunda akiwa na Simba mpaka sasa, ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Nyasa, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison ligi kuu, ushindi wa bao 2 dhidi ya Nyasa ligi ya mabingwa Afrika, ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji ligi kuu Tanzania bara, ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Diagosto ligi ya mabingwa barani Afrika, na ushindi wa mechi mbili za kirafiki. Huyu ndo Mgunda bwana. Itakuwa historia kubwa kwake iwapo atafanikiwa kuivusha Simba na kutinga katika hatua ya makundi ya Afrika. Ukiwatafuta makocha wa Tanzania ambao wamewahi kufanya hivyo kwa siku za hivi karibuni, huku wakiwa viongozi wa benchi la ufundi, hakika hatuwaoni hata chembe kwa timu zetu za hapa nyumbani zilizokosa imani na makocha wetu wazawa. Huenda Juma Mgunda akaanza kurejesha imani kwa makocha wetu wa ndani, kuaminiwa na kupewa viatu vya moto kuvivaa. Je, Juma Mgunda anastahili kupewa mkataba kwa siku hizi chache alizoifundisha Simba na yale ambayo ameyafanya? Huyu hapa Omar Hassan anatoa maoni yake.
Moja ya kitu cha kipekee ambacho huwa kinahitajika ni utofauti, na Juma Mgunda katika mechi ambazo amekuwa ndani ya kikosi cha Simba amejaribu kuonesha huo utofauti kwa kiasi kikubwa sana. Ukitazama ameanza kuwa na Simba katika mashindano ya kimataifa, alifanikiwa kuibuka na ushindi bao 2-0 akiwa ugenini, akarejea Dar es Salaam kwa Mkapa pia akashinda bao 2-0. Kubwa zaidi ni matokeo ya juzi hapa dhidi ya De Agosto ambapo ameibuka na ushindi bao 3-1, na ndio kipekee umekuwa ni mchezo wa kwanza wa Simba kuruhusu bao tangu imekuwa chini ya kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo tayari ameshaonyesha huo utofauti, na vilabu hivi vikubwa huwa vinahitaji utofauti huo kwa sababu huwa unawapa vitu vya ziada. Kwa hiyo nafikiri uongozi wa Simba una nafasi ya kukaa na kutafakari aina gani wa mwalimu ambaye alikuwa anamhitaji. Mwalimu aliokuwa anamhitaji wao ni mwalimu ambaye anaweza akawavusha kwenye nyakati ngumu kama hizi za mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wana mchezo tena wa marejeano dhidi ya De Agosto. Kama wakifanikiwa kufika hatua makundi, tayari atakuwa ameanza commit ama kufikia yale mahitaji yao ambayo Simba kama klabu huwa wanakuwa nayo. Kwa sasa hivi pia timu ndio inaongoza ligi NBC Premier League. Kwa hiyo unaona tayari ameanza kuishi katika yale mazingira. Tofauti kubwa ambayo huwa inakuwepo kwa makocha wazawa ni kwamba huwa hawapati nafasi ya kuwa kwenye hivi vilabu, sio kwamba Hawana uwezo, kwa sababu kuna baadhi ya game unaona wanakutana na makocha hawa wanaofundisha hivi vilabu vikubwa na wanashindana nao kimbinu, na mwisho wa siku ubora wa wachezaji ndio ambao huwaga unakuja unaamua matokeo. Kwa hiyo si tu kwa Mgunda, kwa makocha wengi ambao madaraja yao ni makubwa, lakini changamoto kubwa huwa hatupati bahati ya kujua kama wana uwezo wa juu zaidi, ni kwa sababu wanafundisha timu zenye uzani wa kati. Kwenye mpira kuna nyakati ili uwe bora zaidi lazima uwe na kikosi ambacho kinajumuisha wachezaji walio bora. Ukitazama wachezaji ambao Mgunda alikuwa nao Coastal Union, kwa kiasi kikubwa sana wana utofauti na ambao Simba wako nao. Inawezekana wakawa wote 11 wanaingia kwa ajili ya kucheza mechi ya mpira wa miguu, lakini utofauti unakuwa kwenye ubora. Ukitazama ubora ambao wamekutana nao kwa wachezaji wa Simba, wana uwezo wa kupokea yale maelekezo yake kiufundi na ya kimbinu juu ya mchezo husika. Kuna nyakati kama mwalimu au unahitaji kuingia na mpango fulani kwenye mechi, lakini unakuta aina ya wachezaji uliokuwa nao hawawezi kuishi ule mpango. Kitu hicho kwa Simba hakutani nacho. Alivyokuwa Coastal Union, kuna baadhi ya game anaweza akajaribu kutaka kufanya kitu, lakini wachezaji wanashindwa kukubaliana na hilo jambo kwa sababu tayari uwezo wao hauwezi kufika katika kile ambacho mwalimu anakihitaji. Lakini kwa upande wa Simba ana squad kubwa, ana wachezaji ambao wana ubora mkubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi unaona ana uwezo wa kumwanzisha huyu akamwanzisha yule, ni kitu ambacho kinamrahisishia pia mchakato wake wa kiufundi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Simba ni kwa upande wao kuona namna gani ambavyo wana uwezo wa kuona kama wana uwezo wa kusafiri na Mgunda kwa safari yao hiyo ambao wanahitaji kuwa nayo, ama kama hawastahili kuwa naye basi wafanye haraka zaidi, kwa sababu hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kama wanamsikilizia hivi. Tuliamini kwamba baada ya Simba labda kushinda mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya awali dhidi ya Nyasa Big Bullets, huenda Simba wakatafuta mwalimu kwa haraka, lakini mpaka sasa hivi wametulia na tayari Mgunda unaona yupo kwenye njia. Sasa unajiuliza wanamsikilizia ili walete mwingine au wanabaki naye? Naamini Simba wanatakiwa kufanya maamuzi ya haraka zaidi. Kama kuna mwalimu mwingine wanahitaji kuwa naye, basi iwe ni haraka. Kama wa Mgunda anastahili kuendelea kuwepo, basi iwe ni haraka katika kufanya hivyo, lakini si kwamba kuwa katikati kusubiri labda mpaka litokee jambo huku mbele ndio waweze kufanya maamuzi.
Kila nikimtazama Mgunda yananijia baadhi ya majina ya makocha wa Afrika waliowahi kuaminiwa na vilabu vyao vya ndani na wakafanya makubwa sana. Utacha vipi kumtaja Pitso Mosimane Msouth Africa aliyefanya makubwa akiwa kocha mkuu wa timu hiyo ya nyumbani na kuipatia mafanikio makubwa kiasi cha kuzivutia timu nyingi kuweza kutaka huduma yake. Je, utaacha vipi kumtaja Florent Ibenge, raia wa DRC ya Congo, aliyewahi kuaminiwa na klabu yake ya nyumbani AS Vita, ambayo nayo alifanyia mambo makubwa? Nataka niamini kwamba makocha wetu wa ndani wanaweza na wana uwezo mkubwa na sio wazungu tu peke yake. Hebu tujaribu kutoka huko na tuachane na hizo imani haba. Makocha wetu wa ndani wanaweza bwana, na ninyi makocha wetu wa ndani kuweni wajasiri kama Juma Mgunda na muonyeshe uwezo wenu pale mnapopewa nafasi. Ni mwezi mmoja sasa tangu Juma Mgunda ajiunge na Simba kama kocha wa muda. Hongera sana master, wewe ni mwamba, wewe ni mfano wa kuigwa. Chapa kazi baba, endelea kuwashangaza waliokuwa hawaamini. Mchezaji huyo wa zamani wa Coastal Union na baadaye meneja Mgunda ana uwezo mkubwa na itakuwa vizuri kama wapenzi wa soka kumshika mkono na kutembea naye vizuri, kwa sababu inaonekana kuna mambo anaweza kuyafanya na anaweza kuyabadilisha. CV ya Juma Mgunda imeonyesha asingependa kuhujumiwa. Amewahi kulisema hilo katika mazoezi na hili lipewe kipaumbele, kwani likitumika vizuri ataanza kuisaidia Simba Sport Club. Mpaka sasa inaonyesha Mgunda na kiu ya kuisaidia Simba na hata Tanzania kwa ujumla kutokana na uzalendo wake alionao. Hii imeandikwa na Emmanuel Charles, niliyekusimulia langu jina Deborah Munisi.